Wanalalamikia kukerwa na uvundo unaotoka kwenye maiti ambayo imeachwa kuozea majini kwenye mto Nzoia kwa siku ya tatu. Wakazi hao wanawalaumu maafisa wa polisi kwa kutowajibika katika shughuli za kuondoa mwili huo, huku wakihoji kuyategemea maji hayo kwa matumizi ya nyumbani, kama anavyotuarifu Marlon Alando.
Wakazi wa Lunyito, eneo bunge la Lugari katika kaunti ya Kakamega, wameghadhabishwa na uzembe wa maafisa wa polisi wa kutowajibika katika kuondoa mwili uliopatikana siku 3 zilizopita katika mto wa Nzoia. Maiti hiyo ambayo inadaiwa kutokuwa na kichwa na baadhi ya viungo iligunduliwa na mkazi mmoja aliyekuwa akivua samaki kwenye mto huo.
Vile nilikuwa navua samaki harufu nikasikia harufu, kufuatilia hiyo harufu nikapata mwili ya mtu mwenye hata simjui.
Wakazi hao wanasema licha kupiga ripoti kwa maafisa wa polisi, maafisa hao walizuru eneo hilo asubuhi ya jana na kuondoka huku wakiacha maiti hiyo ndani ya mto huo.
Jana asubuhi maaskari hapo walikuja wakathibitisha, wakasema wanarudi kuitoa. Mpaka na saa hii mwendo hii hawajafika, na hatujui itatolewa ama hapana, itabaki pale hivyo ama nini.
Tumeita vijana wetu wa serikali ambao ni polisi. I don't know nini imefanyika because sasa hii imeenda siku 2, hiyo mwili bado iko hapo.
Aidha, wakazi hao wamelalamikia uvundo unaotoka kwenye maiti hiyo huku wakiitaka iondolewe mara moja na kuhoji kuwa wao hutegemea maji ya mto Nzoia kwa matumizi ya nyumbani.
Kwa saa hizi katika area hapa tumeanza kuwa na wasiwasi kwa sababu harufu ambayo inatoka katika mtoni pale si harufu ya kukalika mahali hapa. Environment yetu hapa imeanza kuwa mbaya.
Hii maji tunatumia kunywa, na sasa wameacha mtu ameosea hapa, ng'ombe zinakunywa, sisi tunafulia hapo. Sasa tutakunywa nini viini vya mtu.
Marlon Alando, LookUpTV.